Leo tusipige kelele.
Eh?
Leo iwe kimya kimya, sawa?
Eh.
Haya, taratibu. Sawa, cha kamati kuu.
Kamati kuu.
Taratibu.
Cha kamati kuu.
Wataiba mtaani huko. Cha kamati kuu.
Taratibu.
Cha kamati kuu. Noma sana.
Ni kikao cha kamati kuu ya burudani ambapo sisi huwa tunakutana na wadau kuweza kuzungumza mambo mengi. Mmoja kati ya wasanii ambao mara kadhaa nimekuwa nikisoma ujumbe hapa, watu wanauliza yuko wapi, yuko wapi, mbona kimya, sijui nini na nini.
Yeah, maswali ni mengi sana.
Maswali ni mengi sana, na mimi kiukweli kabisa nilikuwa sijawasiliana naye muda mrefu. Nilivyo wakati nawasiliana naye nikawa naomba Mungu. Maana unampigia mtu wa Mungu, alafu nawe unaomba Mungu kwamba huyo mtu wa Mungu aweze kukukubalia ombi lako la kuja studio.
Yeah.
Haikuwa rahisi, lakini kabla ya kuanza naye naomba nipite na mbili tatu hapa za haraka haraka.
For real.
Okay.
Huyu anasema happy birthday, mimi nawapenda sana, naitwa Feti. Lakini huyu anasema nisome kama Gildas Andrew G Master, kwa sasa niko Mabibo Hostel, wazee twende sawa mpaka tamati.
Yeah.
Yeah, alikuwa anaomba wimbo kwa ajili ya kipenzi chake Happy Freddy akiwa Lumo, Mwanza Temeke, Dar es Salaam.
Sikiliza, hayo mapenzi tuyapeleke Jumamosi.
Haya, hello Mjini FM, nimesikia Tambala nikapata swali. Hivi huyo Charles Magari ni mtu wa wapi na sasa hivi yuko wapi? Naitwa Makumbo tokea Zanzibar. Ni ngumu sana kujua ni mtu wa wapi. Na sasa hivi ni bado yupo kwenye kiwanda cha filamu.
Yeah.
Mamuvi ya kutosha tu. Tena siku hizi ndiye ana unyade wa kutosha.
Ni fwaya.
By the way, juzi kati nimepigiwa simu na Bishanga Bashaija. Kaniahidi wiki ijayo atakuwa hapa.
Aje bana. Uje bana. Aje bana Bishanga.
Huyu anasema ni aje hapo mjengoni, ningependa kujua maisha ya msanii wa taifa Mr. Feruzi apoje, kwani amepotea sana kwenye game, na je kwenye maokoto anayo au ndio kaishia kula bata? Chidi Sufiani hapa nipo nimetulia nasikiza Mjini FM. Daboy karibu sana Tomondo Zenji.
Nakuja.
Mpe aisogi hapo.
Nakuja.
Oya mtoto wa mzee Sufiani hapa.
Nakuja.
Anaomba tumlete Konde Boy pia.
Okay.
Sawa. Feruzi anaendelea tuna muziki. Unajua watu wanadhani mtu ukiwa mwanamuziki unatakiwa uwe mwanamuziki maisha yako yote. Yaani wewe namba moja, wewe tu, wewe tu, wewe tu, kitu ambacho
Ngoma zilie kila sehemu unapoenda wewe.
ni ngumu. Yaani hata Kongo sasa hivi Fally Ipupa ana airplay kubwa kuliko Koffi.
Yeah.
Yaani kila kitu kina muda wake, au sio?
Ndio.
Feruzi yupo anaishi vizuri tu, au sio?
Yeah.
Ndio.
Huyu anasema oi ni aje wakali wangu mjengoni hapo leo kwenye maktaba, naomba atuambie beef la Mr. Nice na Dudubaya. Nini kilikuwa ni chanzo? Na ilimalizika vipi lile beef? Chamu yuko Chamu Black kutoka Zenji. Alikuja ni nani hapa tukazungumza kidogo.
Watu wengi
Akawa anazungumza mdomo.
Last week. Nani kwenye TBT?
TBT alikuwa ni nani?
Last week.
Wanakuja watu wengi hadi tunachanganyikiwa.
Tunasahau.
Shazi. Sema lilizungumziwa by the way. Sawa.
Yeah, yani chanzo hata kulikuwa kuna chanzo hicho. Najua Dudubaya kiasili na maeneo yanayotokea yeye ni mtemi. Zingua kidogo ngumi iruke, hawezi kuvumilia.
Yeah.
Tena sijui yule ni msukuma wapi. Mimi unaona kama ni mtu wa kanda maalum.
Yeah.
Ni mtu wa Mara, umenisoma?
Yeah.
Vita ni vita.
Na yule aliyekuwa studio pia alichanganya akawa anasema Mr. Nice Mzanzibari. Mr. Nice ni Mchaga.
Huyo unamzungumzia sasa mwanetu Macdizo.
Macdizo ndo alizungumzia hiyo beef.
Yeah, alizungumzia vizuri sana lakini alikosea tu kwenye makabila pale.
Yeah.
Mr. Nice ni Mchaga. So na anaitwa Lucas Mkenda.
Mkenda, yeah.
So kilichokuwa kinatokea ni kwa sababu Mr. Nice ana mdomo sana.
Huyu mwingine.
Alafu kiukweli alikuwa na maokoto sana.
Yeah.
Na alikuwa hajapoa.
Hapo alikuwa bisho.
Alikuwa bisho.
Unakumbuka kokoto lake la kipindi kile? Kokoto lile ukinyeshewa na mvua.
Linachuruzika.
Na lile bifu liliisha baada ya vyombo vyombo vya dola sasa kuingilia kati.
Kati, yeah.
Yeye kuamua sasa ngoja tu tuingie na makesi yakaanza. Na bifu nyingine ambayo watu hawaijuagi ilikuwaga ni ya Solo Thang na ZB.
Na ZB.
Ile ilisababishaga hadi Solo akaenda jela ile naye.
Du.
Kidogo lakini
Sema hiyo ya Dudu na Nice. Kuisha kwake si mmoja kukapigwa.
Sio kupigwa.
Alipopigwa ndio watu wakaona sasa hey, swala litaenda fika mbali.
Polisi mahakamani.
Itafika mbali.
Dudu sasa ikabidi kidogo ajirudi.
Apoe, yeah.
Dudu pamoja na yote anaogopaga polisi pia. Saleh Nyundo, ticha Mrangi toka Kibamba Chama, elimumtaani.com tunamngoja.
Yeah. Kashafika.
Kasema hivyo, kashafika, yuko hapa. Wanaenda zako YouTube channel ya Mjini FM utamuona kaenea hapa.
Yeah.
Baba mchungaji ana baya.
Yeah.
Ni aje hapo mjengoni? Kwa nini uachii wimbo? Tunahitaji kazi za kutoka kwako.
Yeah.
Mimi siachii wimbo na nimegoma. Wewe endelea tu kusikilizia.
Yuko kifungoni.
Leo tupe kidogo story kuhusu Ngwea, ikiwa leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake na ile albamu yake AK Mimi iliuza sana. Dudu Baya ni mtu wa Mwanza Kisesa. Yes, hiyo nimesema ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma.
Yeah.
Albert Mangwair. Mimi nilimfahamu kabla ya kumuona Bongo Records. Kama nilivyosema katika wale members wa Chamber Squad kulikuwa kuna yeye Ngwea, Nura Alhaji Nura Ngarama ambao watu wengi wanajua ni mtu wa Shinyanga, lakini ukweli Nura pia ni Muhaya.
Yeah. Okay.
Ila amezaliwa Shinyanga na kuishi Shinyanga.
Yeah.
Pia alikuwepo MSB ambaye ni Moses Bushagama ambaye pia naye alikuwa ni Muhaya.
RP. Okay.
Japokuwa alizaliwa na kukulia Dodoma.
Yeah.
Pia kwenye hilo kundi alikuwepo Dark Master.
Yeah. Mwanachemba.
Mwanachemba na jamaa mwingine ambaye watu wengi hawamzungumzi. Nina uhakika 99% ya watangazaji wa redioni ukiwaambia wakutajie member wa Chamber Squad watataja wote.
Watamsahau.
Huyu hawatamtaja.
Yeah.
Labda wawe wamesikiliza The Industry leo hii.
Yeah.
Huyu anaitwa Tony. Jina alikuwa na Tony kitu gani mbele? Sijui ni Tony Finger ama Tony kitu gani? Tony alikuwa ni mweupe hivi na yeye alikuwa anakaa Kijitonyama. Na yeye Tony kwa kuwepo Kijitonyama ndio ilisababisha na kina Ngwea wakawa ni watu wa Kijitonyama, Nura Kijitonyama. Na nakumbuka mimi nishalala ghetto kwa Tony mara kadhaa. Sasa hao jamaa Tony ndiye alianza kumtambulisha Ngwea kwangu mimi. Kwanza kumjua. Na tulikuwa tukikaa sehemu moja inaitwa Graveyard hapo Makumbusho.
Yeah.
Yeah, kwenye makaburi haya.
Yeah.
Watu walikuwa wanakulaga kitu pale. Unaona bana?
Yeah.
Kitu kinaliwa makaburini. So Ngwea alikuja Bongo Records akarekodi wimbo wa Ghetto Langu.
Yeah.
Tulienda kwenye uzinduzi wa album ya Juma Nature, sikumbuki ni ipi. Lakini tulienda Arusha, tukaenda Musoma, tukaenda Mwanza.
Hiyo kabla ya ugali?
Nadhani ni ugali, sijui. Nadhani ni ugali. Ngwea ule wimbo wa Ghetto Langu ulikuwa bado hujatoka, yani haujaanza kupigwa, lakini umerekodiwa, umeshafanywa mixing, Upo.
yeah.
Wakati wasanii wana kwamba bwana msanii fulani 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 upo kwenye tour ya Juma Nature. Majani akasema mnaonaje Ngwea? Tukasema tuende naye. Hapo mimi Ngwea Ghetto Langu nilikuwa na imagine naona dai bwana huyu jamaa mkali. Na kitu ambacho watu wakijui ni kwamba Ngwea kachelewa tu kufahamika. Lakini kwenye umri Ngwea ni mkubwa.
Yeah.
Mimi am 44 bro.
Yeah.
Na 44, si ndio? Lakini nimeanza game miaka kibao nyuma nikiwa bado ni bwana mdogo. Leo hii Ngwea angekuwa yuko hai angekuwa anafikisha miaka 41.
Yeah.
So mimi na yeye Ngwea tumepishana miaka mitatu kuzaliwa.
fulani hivi Yeah.
So alikuwa ni mtu mzima mwenzangu.
Yeah.
So nakumbuka tumeenda kwenye show ya kwanza Arusha. Ngwea akawa amebebwa. Show ilifanyika Lake Duluti. Ni beach hivi. Sasa pale Ngwea bado hajulikani. Kabla watu wengine wa Bongo Records kuimba. Na by the way ndiye alikuwa ameshashirikishwa na Daz Baba.
Yeah.
Kwenye Wife.
Kwenye Wife, yeah.
Sawa. Ndio Daz Baba shakuwa so
Yeah, shakuwa so mtani kashfa kibao.
Ngwea shamua Sami Lupo Nahitaji hani
no. Yeah. mwandani endane nami.
Kwanza sijui
mpaka vitu fulani, yani ikiwezekana pandisha hata majani.
Unaona bana? Ngwea akaitwa kwenye ile show. Ngwea likaekwa beat akaanza kupasuka freestyle. Akapiga na Ghetto Langu kwa mara ya kwanza pale, ngoma ambayo bado haijatoka kwenye media yoyote.
Yeyote.
Nathubutu kusema kwamba katika watu wanne waliopigiwa shangwe la maana kwenye ile show, Ngwea alikuwemo. Mimi baada ya pale nikasema huyu jamaa huyu atakuwa ni moto.
ni moto,
Na unajua wasanii hata zamani tulikuwa tunapendana sana. Lakini kabla hujatoka watu wasingeweza kuwa wanaengeng na wewe.
Yeah.
Nakumbuka tukiwa Arusha, Ngwea watu wengi walikuwa, kwa sababu ulikuwa unapewa hela yako ya kula.
Yaani asubuhi, mchana, jioni.
Enjoy, enjoy.
Wewe jiachie muda wako wa kula wewe tu, unataka kunywa wewe. Watu walikuwa wanaingia machaka, unajua watu wengine wanaenda kumtafuta JCB huko, wengine wameenda huko, wengine wameenda huko. Ngwea alikuwa anakaa hotelini kama mkiwa. Sasa hajatoka. Watu waone umuhimu wake.
Hana company.
Yeah. Yaani ilianza kuclick mimi na Ngwea kwa sababu mimi nilikuwa napenda pia mabitibiti ya maraga na nini. Na nilikuwa napenda freestyle. So mara nyingi mimi nilikuwa nabaki naye. Nabaki naye hotelini ama natoka naye naenda naye kwenye mitikasi. Ngwea mimi kupata nafasi ya kurekodi mikasi, kutengeneza mikasi. Ni ile siku ambayo Majani anatakiwa kwenda kwa wadosi. Alafu Ngwea amefika anatakiwa kurekodiwa. Alafu anasema Soge anza naye huyo.
Nitakukuta.
Nitakukuta. Kurudi anakuta mkono umekamilika. No, afanye nini tena? Tusonge.
Hapa. Na Shigatagwan.
Shigatagwan ndio hivyo hivyo. Sasa baada ya mikasi Ngwea akawa ameenjoy.
Yeah.
Bwana itabidi
kama nikiwa na Sogi nakuwa comfortable sana.
Na ndio hizo si nimekwambia nilikuwa natoka toka naye tena. Tulikuwa tunapiga sana wote Masanga. So nikiwa na Ngwea alikuwa ndio hizo.
Yeah.
Anaanza kunichania chania na nini, unaona kabisa hii beat ni waga.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Wimbo kama Sikiliza mimi sikutengeneza.
Yeah.
Lakini mimi nimerekodi vocals zile.
Yeah.
Za wote watatu, yani Lady Jaydee, Ngwea Na hawakufanya siku moja.
FA.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anakuja kwa siku yake na nini, nafungua file, tunasonga.
For real.
Malulu wewe tunaweza tukamzungumzia Ngwea hapa mpaka kesho. Na story zake mimi nazo nyingi sana.
Yeah.
Sogi WCB vipi washamtambulisha msanii wao? PZMC kutoka Kisemvule.
Tusamee sana.
Nisamee sana. Nenda kwenye peji zao labda atakuwa ameshasema. Yo mkubwa Sogi da boy na Mo, nijuze kuhusu Kakamani yuko wapi? Na GK enda X kutoka Kimara mwisho. Kakaman ndio yule aliyeimba
kama noma na iwe noma, sikubali leo na revenge mimi. Kama noma na iwe noma, sikubali leo na revenge. Hatari sana.
Lakini pia nadhani ndiye aliimba Raha Mechi Bao.
Yeah.
Raha Mechi Bao ilienda ile.
Nilipenda sana.
Ile Raha Mechi Bao mimi mwenyewe nilipenda ile. Kakaman bana yupo.
Sikia, unajua mtumishi hapa anasikitika. Anasema hawa wanapotea ndugu zangu. Ila sasa anafanyaje?
Sasa na maandiko yanasema yeye hatakiwi tu kukaa na watu safi. Saa nyingine anatakiwa Wachafu ili mradi aweze kutusafisha.
akae na watu wachafu. Sio kila siku WCB tu.
Hata yani wasafi sasa achane nao, atutafute wachafu. Sawa, na aliuliza pia kuhusiana na GK bwana Gwamaka Mjuni Kaiula.
Yeah.
Yupo ni kati ya wanamuziki ambao ni wasomi ana masters degree kichwani.
kabisa,
Yeah.
Lakini pia anafanya vema sana.
Yeah.
Kwenye game anajaribu jaribu kutaka kurudi, na mara ya mwisho nilikuwa namuuliza AY. Hivi nyinyi hamuoni kama mnastahili kumrudisha Snare hivi Buff G, GK?
Afu Snare unajua alipambana sana hapa katikati.
Yeah.
Katoa project kadhaa kadhaa hivi, lakini sijui ni nini tena kinasababisha tena jamaa na nyuti.
Na merekodi yani kama nani kama GK. Ambiwa na mangoma kibao tu ambao kina AY aliyasimamia makali.
Yeah.
Lakini wala GK akaenda kutoa ngoma ambayo hawakushauriana.
Da, ni noma sana.
Anyway, Mimi naomba tutoke huko kwanza, lakini upande wa YouTube nao Mr.
yeah.
TZ nasema msalimie sana tajiri wangu. Oh, alikuwa na wanachati wenyewe wenyewe.
Okay.
Okay.
Oh, yeah.
Mnaanza kusocialize eh? Haya.
Kwa manufaa yangu Lioness Billionaire anasema kwa manufaa yake na ya upcoming wote.
Yeah.
Anaomba kujua kipindi Kaka Sogi akiwa bado upcoming. Alikuwa anatumia utaratibu gani, njia zipi kuandaa show zake mwenyewe kupata maokoto. Miaka yangu mimi bana, kwanza msanii ulikuwa huwezi kuandaa show zako mwenyewe.
Una huo ubavu.
Una huo ubavu kwa sababu hatukuwa na hizo njia. Yaani Lioness Billionaire, naomba utambue mimi ni kati ya wale wasanii ambao mimi wakati naimba redio peke yake iliyokuwepo ni Radio Tanzania tu. Hakukuwa na redio yoyote, hakukuwa na simu ya mkononi. Umenielewa? Hakukuwa na social media.
Hakuna.
Mambo ya WhatsApp.
Hakukuwa na sijui nini, hakukuwa na simu ya mkononi, so WhatsApp hakuna.
Haipo.
Hakukuwa hata na email. Sijui umenisoma.
Dada deki.
So mimi wakati naimba muziki kwanza nilikuwa sijui hata kama ni huo muziki kuna mtu anastahili kulipwa shilingi moja, sio milioni, sio laki, sio 10,000, shilingi moja. Wala sikuwahi kujua kama hata kuna msanii mwingine yoyote anaimba muziki wangu kama muziki naoimba.
Wewe ulijiona ni wewe tu.
Nilijua huo muziki ni wa kwangu mimi tu.
Lakini kilichokuja kutokea, nilivyoenda form 1 ndio nikakuta darasani kwetu sasa kuna Bido Pose hilo hilo darasa, kuna Kiadaman, kuna Kevin Kimari wa Wateule. Kuna Dayang Mob pia darasa hilo hilo moja. Ndio nikaona oh, kumbe sio kitu changu, ni cha watu wengi. Hivyo la sivyo nisingejua.
Noma sana.
Na bado tena wakati naenda hiyo form 1 hakukuwa tena bado na redio yoyote.
Ish.
Ilikuwa bado ni ile ile moja.
Moko.
No FM.
Sawa.
Yeah.
Tuko na ndugu yetu anaitwa Innocent Sahani.
Yeah. Mpo kabla hujafika nakupa historia, ka story kangu kadogo sana. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja wakati tuko advance Njombe kule Uwemba. Jamaa alikuwa anachana sana. Sasa yeye mimi nilikubali kumsupport mwanangu, unajua eh. So mpaka tunaingia chuo pale UDSM nikamwambia kabisa, mwanangu, mimi nitakusupport kwa kipaji chako uweze kufika mbali. Nakumbuka tulienda kwa Mwana Gangster bwana. Tena nilikutana naye juzi kati nikamkumbusha. Mwana Gangster pale akamsikiliza jamaa akasema ni noma sana. Kipindi kile Yankila pia yuko pale. Alichokifanya Mwana Gangster alimkubali yule jamaa. Alivyomkubali nakumbuka alimgongea mpaka mdundo kabisa na ikabidi jamaa arekodi aingize vocal. Kwenye chorus nakumbuka alisimama Beka Title. Yani hiyo mipango Mwana Gangster anaifanya yeye kwa sababu tu amemkubali yule jamaa wangu. So unaelewa? Kwa kuona kipaji cha yule ndugu yangu. Lakini out of nowhere kuna siku jamaa alinipigia simu akaniambia, bana, nimeachana na muziki. Imekuwaje? Anaambia tu nimeachana na muziki, nimemrudia Mungu. Nikamwambia sasa lile daftari letu lile ambalo lina mavesi ya kutosha lile, ananiambia lile nimechoma moto.
Du.
Namba ya Mwana Gangster basi, ananiambia nimefuta.
Du.
Beka Title basi, kwa sababu mimi nilifikia kipindi mimi nilifuatilia ile project sasa niangalie project vipi. Unajua hata hiyo juzi nimeenda kwa Mona nikamwambia bwana kuna project fulani, Mona anasema ah, sasa sikumbuki. Umeelewa? Anasema achana nayo. Nikamwambia kaka, lakini kuna wazazi huku familia na nini. Mwanangu anasema sikia, kwenye safari ya kwenda kumpokea Mungu hautakiwi hata kumwaga mtu yoyote. Yaani ni wewe na Mungu wako unaenda pale. Ninapozungumza hivi sasa hivi, ndugu yangu yule ni mchungaji, yuko Mtoni pale kwa Azizi Ali.
Ana kanisa.
Na mimi huenda nikamrudia Mungu kwa namna yoyote ile. Lakini hiyo ni story fupi sana mpo. Wewe unaweza kuongezea kuanzia hapo kwa sababu ya nature ya mgeni wetu leo.
K Basil pia naye alikuwa ni mtu wa muziki. Akafanya vizuri. Watu wanakumbuka vile mtakunywa sumu mnaona. Alipewa mwezi ni Mungu
Sarah Thomas alikuwa ndani humo ndani. Ni hatari sana.
Naye akamrudia Mungu vizuri tu. Wako wengi
sana.
Kwenye upande wa Islamu huku tuna ndugu yetu Yeah.
Sumali yupo. Sema tu Somalia hajaanzisha msikiti na akawa shekhe pale, akawa imam pale.
Noma.
Sawa, tuko na Innocent Sahani maarufu kama D-Knob. Mr. Sahani. Daniel Angetile anasema wana kipawa mmekutana. By the way, D-Knob nimesoma naye primary shule moja. Japokuwa nilimtangulia. Alafu pia tumesoma wote pia Jitegemee, japokuwa pia nako nilimtangulia. Mwanzoni jamaa akawa anamuulizia Afande Mkisi yuko wapi? Na juzi nimekutana na Afande Mkisi bana. Katika vitu alivyoniuliza akaniuliza kuhusiana na wewe pia. Nikamwambia bwana huyu jamaa akawa mtu wa dini. Akasema haiwezekani. Karibu D-Knob.
Asante sana, inakuwaje?
Salama. Hivi umeshazoea sasa hivi kutokuwa tena mtu wa muziki na mtu akikuita ni D-Knob unajisikiaje?
Mwanzo lilikuwa linanipa shida kidogo kwa sababu ya vitu ambavyo nilianza kuvi experience nilivyokutana na Yesu na nini. Nikanasema sasa hii inakuwaje? Sasa hii inakuwaje? Lakini baadaye kiukweli mpaka sasa hivi watu wengi wakinikuta D vipi, D vipi? Kwa nikajifunza kusema okay, maybe hii hapa ni sehemu ambayo nilitoka, nipo sehemu nyingine, lakini bado ina msingi wake mkubwa sana. Kwa hiyo bado mimi nitaendelea, watu ambao watakuwa wananitambua kama D au wananiita D, nisiogope sana. Pia ni platform nzuri ya kuweza pia kuitumia kwa ajili ya ku reach out to them katika vitu vingine.
Natamani kujua hata kwa ufupi tu, lakini hata kwa sababu bado tuna muda, yani hapa tuna dakika kama 35 hivi. Natamani kujua ulilala tu na kuamka na kusema bwana mimi mziki hapana, Nataka nimrudie Mungu, nimtumikie Yesu. Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukajikuta?
Unakumbuka ile 2012 nilikuwa mimi, wewe, Bwana Misosi.
Kwenye tour ile.
Tulikuwa tuna tour yetu huko Makagera mawapi.
Nilisimulia siku moja hapa hadi mtumbwi siku moja ukabiduka.
Ukabiduka.
Mtumbu ukabiduka ni tuka. Sijui kama nyinyi mli notice, lakini mimi muda mwingi nilikuwa nipo cool sana. Naweza nikapanda kwenye stage nikashuka, lakini unajua ile umewahi kufanya kitu afu ukitoka unakuwa kama unaona sitaki kufanya hichi kitu. Lakini bado ni kitu ambacho unakifanya. Ilinichukua miaka 2. Lakini sasa hichi kitu naweza kukiongelea sasa hivi kwa sababu nilivyoona matokeo yake. Kama unakumbuka vizuri ile kwa 2012.
Yeah.
Of course mimi nimekuja kuokoka 2014, kipindi ambacho natoa ni track ya Nishike Mkono. Umeona kipindi kile chote nilianza kuona kwamba nachokifanya hakiko sawa. Sikuwa tena nakifurahia. Niko napanda kwenye stage, nafanya show, nashuka, of course nalipwa na nini au napata zile fedha ambazo tulikuwa tunazipata, lakini mwisho wa siku nilikuwa niko very very down, yani ile down kabisa.
Ulikuwa disappointed.
Lakini sasa nimekurudisha nyuma kidogo kukuchungulisha kwamba hii mambo alianza vipi, lakini mimi sikuwa naelewa, lakini nilikuwa najua kabisa kwenye hapa nilipo si sehemu ambayo nafurahia tena.
Hiyo ilikuwa ni kama wanasemaje, ilikuwa kama ulikuwa unaoneshwa matukio mbali na wewe kuwa down, sababu kuwa down inaweza kawa kuna series of matukio yanaweza kawa yanaambatana ambayo unayajua ukaya link mwenyewe ukasema kwamba kuna moja lilitokea hapa, hili na hili na hili.
ambayo unayajua, Yes.
Mimi huko siko sehemu salama.
Lakini mimi nilikuwa sio kwamba kulikuwa kikweli nilikuwa sijui kwa nini niko down. Miaka miwili iliyopita nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa Talama, kama unapajua Talama bar, tulikuwa tunapiga sana mitungi
Napafahamu.
Nilikuwa nikafunua karatasi ile kwa nyuma nikaandika, niliandika tu pale juu kwamba leo nimepata shilingi kadhaa kadhaa, lakini I'm so down.
Okay.
Hiyo karatasi nimekuja kuiona juzi. Yani katika kwa madudu nikaiona. Sasa hivi naelewa. Ni kwa sioni sababu kwa nini niko vile. Umeelewa? Mara mwisho nikatoa ile nyimbo ya Nishike Mkono Mwasiti, na kipindi kile nilikuwa na Makochari, of course tulikuwa na nyimbo nyingi tuna rekodi ambazo zibidi zitoke baadaye.
na Mwasiti.
Lakini kulikuwa na nyimbo nyingine nataka niitoe. Lakini nikasema hii nyimbo hii nataka niitoe, hebu ngoja kwanza niende kwa watumishi nikaombe, yani nikaombe, si unajua
ridhaa.
Kuna wengine wanaenda labda kwa waganga au nini, mimi nikasema ngoja kabla sijaitoa ngoja niende kwa watumishi. Sasa nilipofika pale, of course wale jamaa hawakuni mistreat wala nini. Niliwaeleza wakawa wanacheka tu. Lakini situation ikatokea tofauti. Wakaniambia tutaiombea tu, wakawa wananiuliza maswali na nini, lakini ikawa sasa ni sehemu ambayo napenda kwenda. Nikawa sasa nikitoka huko hata asubuhi, hata sio siku ambazo jamaa wana ibada, mimi nikaa naenda pale. Muda mwingine naenda pale, hata wife akinipigia uko wapi, na
Hiyo ni wapi ilikuwa?
Ilikuwa Kimara.
Okay.
Haikuwa kanisani exactly, ila kuna watu ambao walikuwa wameokoka ambao nilikutana nao. Sasa story walizokuwa wanapiga sasa ndo naona sasa ndo zinanifit. Na kipindi hicho Makochari ananipigia, bwana uko wapi tumalizie hizi nyimbo, mimi naambia nitakuja. Kwa hiyo nafikiri issue ilianza hapo. For the first time nikaanza kujiona sasa nimeanza kupata ile happiness ambayo nilikuwa naitafuta muda mrefu sana. Kama kipindi kile nilivyotoa ile mtaani, unaona yale nilivyokuwa na enjoy for the first time nilivyokutana pale na watu na wasikiza neno la Mungu. Nikaanza kuona ile huzuni inatoka zile.
Sasa mpo ilibidi utuambie.
Ngoja. Mimi nilidhani kwanza sikujua kwamba umeanza kuokoka kuanzia 2014.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakuona labda kwenye hii miaka miwili mitatu hapa nyuma ndio uliokoka, na nikawa nadhani labda kifo cha mdogo wako ndio kilichosababisha wewe labda uone kwamba ngoja niokoke.
Nilianza kuokoka kipindi kile nimetoa Nishike Mkono. By the way nilienda pale nikawa na nimeokoka, lakini bado kuna mizizi fulani ya lifestyle ilikuwa bado ninayo. Mimi nilikuwa nimeokoka lakini bado nikitoka pale muda mwingine na struggle labda kuacha pombe, narudi na kupiga mitungi. Kesho yake narudi pale naambia bwana nimepiga mitungi, wananiambia it's okay, it's okay. Tunaanza upya. Ilichukua hiyo karibia miezi 9, miezi 7, mwaka kuweza ile labda kuamua okay now
naachana na kila kitu.
Naachana na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa 2014, ilikuwa 2014. Baada ya pale Of course sasa nikatoka everywhere. Mtu hawezi kuniona popote. Kwa sasa hivi labda naweza nikasema kama nikawa chimbo, lakini sio kwa maana hiyo. Nikaingia mazima. Maisha yangu
Kwenye wokovu.
Yes, maisha yangu yakabadilika sana.
Nawaza kwa mtu kufanya kitu ambacho kilikuwa kinamlipa, kilikuwa kinampa umaarufu. Ameingia kwenye historia ya kutengeneza, kuacha legacy kubwa sana kwenye kiwanda hichi cha Bongo Flava. Maanake alikuwa anafanya kitu sahihi na kitu ambacho kilikuwa kinaacha alama.
Yes.
Ni kitu gani ambacho ni kweli kwamba maybe kuna kwenye game kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo wewe pia haukufurahishwa navyo, maybe ni vya kiovu kwa namna moja ama nyingine, maybe lifestyle ambayo ilikuwa inakufanya umaarufu ambao ulipata ikawa vinakupelekea kufanya vile vitendo vika trigger wewe kuweza kuokoka?
No, nafikiri uzuri wa niliyekutana naye. Unajua, kwa mfano umezoea hii nyeusi, hii nyeusi na una enjoy. Alafu siku ukawa introduced kwenye red. Alafu ukakuta ile red imecover everywhere. Sio swala la uovu na nini. Of course kwenye muziki of course una mambo yake. Lakini nilivyoenda kule, yani ghafla ndo nikaona na fit. Yani sawa sawa, labda nitolee tu mfano, labda nimekuwa ndege hivi. Ndege nani, aeroplane. Afu nipo kwenye maji, afu siku nimechukuliwa nimewekwa kwenye ile runway yake. Afu ghafla unaona, oh, I'm home. Yeah, ilikuwa vile.
Na mapokezi yako vipi? Kwa sababu tunajua ulikuwa ni icon, umefanya vitu vikubwa kwenye industry na kila mtu ana mtazamo wako, yani tunasema ana mtazamo wake juu yako. Mapokezi yalikuwa vipi kwa familia, lakini pia na watu wako wa karibu na audience ambao wamekuwa wakikufuatilia kwa muda mrefu?
Kwa watu ambao wangu wa karibu haikuwa nyepesi sana. Of course Makochari alinielewa tu. Kwa sababu nilikuwa namficha. Afu nilipookoka mwaka mzima nilikuwa siwezi kumwambia mtu nimeokoka. Yaani kwa siwezi, hata rafiki zangu nilikuwa siwaambii, walikuwa wana guess, umeokoka nini? Alafu nabaki Umeelewa? Ilikuwa kitu kigumu sana, ilikuwa kitu kigumu kumwambia mtu mwingine. Mapokezi hayakuwa mazuri. Hayakuwa mazuri kwa sababu sasa watu walikuwa wana expectations zao kwangu. Like, umeokoka. Sasa ndio itakuwaje? Mtu mwingine ananiambia hivi, naambia itakuwaje?
Wana wakina Sande wanataka mkabolo na nini?
Mtu kama Dr. Aya akaniambia, "Ese, nataka nikufuate kidogo uniambie kimekusibu nini." Yaani hizo habari nilipitia sana.
Okay.
Namshukuru Mungu ambaye aliniokoa. Nilispend like baadaye nilispend like 2 au 3 years nje kabisa ya washikaji, ya nobody. Yani ilikuwa mimi tu mwenyewe.
Mtu gani ambaye ulikuwa una share naye? Labda kupiga story, vitu kama hivyo personal uwezo ukamshirikisha.
Of course Of course ilikuwa mke wangu na ilikuwa nyepesi sana kwa sababu mimi nilivyookoka nafikiri kipindi hicho hicho naye alikuwa ameokoka. Lakini hakuniambia like nimeokoka. Hata wale watu ambao nilikutana nao, yeye ndo alikutana nao kwanza katika kuokoka kwenda kanisani na nini, akakutana nao akaniambia kuna watu fulani huwa tunafanya nao maombi, watu wazuri sana. Nikamwambia basi okay, naweza nikaja na CD yangu akaiombea. Kwa hiyo pia kukutana na wale ilikuwa kupitia mke wangu. Kwa hiyo nilivyoenda pale ikawa kama ndo nikabaki nikasahau na mle muziki.
Ni kweli kwamba kabisa.
Hapana, mimi sina kanisa.
Basi zilizoko watu wanasema una kanisa na kabisa watu wanajaa na kusikiliza.
Hapana, sina kanisa hizi ni jengo. Unajua ukiokoka wewe mwenyewe unakuwa kanisa kwa sababu jengo la Mungu ni hiyo. Mungu anaishi ndani yetu.
Mpo wewe ni hekalu la Bwana. Yule anafanyaga cho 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 ni hekalu lile.
Eti mimi. Amesema mimi.
Yule anayepigaga mitungi mingi ni hekalu lile la Bwana.
Kwa hiyo sina kanisa in such as bwana jamaa ana kanisa lake, sio ni hapana.
Sasa
Hapana, hiyo sio kweli.
Huo unawaombea watu.
Ya ndo vitu ambavyo tumekuwa tunafanya miaka mingi zaidi.
Na watu kabisa wanaamini kabisa yule aliyeimba elimu mitaani.com, sasa huyu hapa na upako anatuombea.
Nakumbuka kuna siku tulikuwa tunamwombea mdada mmoja hivi. Mimi na mke wangu. Of course alikuja nyumbani akasema, tukajisikia amani kuomba naye na kumwombea, na mdogo wangu Philbert alikuwepo. Of course tulimwombea yule dada na kulikuwa na vurugu sana pale. Kulikuwa na vurugu sana, mapepo na nini, lakini mwisho wa siku yule dada akakaa sawa. Nakumbuka Philbert ndo aliniambia, Philbert alisema, "Bro, nakujua na shemeji namjua na wajua kabisa.
Mngekuwa watu wengine ningesema haya yaliyotokea hapa mmeyatengeneza na mmeact na nini. Akasema kwa kuwa nakujua, yani naamini kabisa hichi kitu kilichofanyika hapa lazima itakuwa Yesu ndo amefanya. Yani vitu kama hivyo. Yeah.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu leo ni TBT, watu wanataka kufahamu pia kwenye njia ambazo ulizopita mpaka leo umekuwa mpya kabisa ambaye uko tofauti, au sio? Ni namna gani ambavyo wewe uliweza kukutana na Mika Mwamba?
Mika mara kwanza nilikutana naye kwa sababu mimi nilienda kurekodi na nilienda kulipa. Of course studio ile ya nani ya FM nini, Mika alikuwa anafanyia kazi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Felician Muta. Sisi tulivyoenda kulipa pale ndo ilikuwa Felician Muta naye ndo ana set up ile mitambo. Kwa hiyo akasema hawa wadogo naweza nikakaa nao hawa. Kwa baada ya pale tukakutana na Mika. Of course nakumbuka kurekodi kipindi kile ilikuwa 75,000 kitu kama hicho. Nakumbuka Kipindi kile ilikuwa ndefu, mashule shule, matusheni, manini, of course tukameke.
Pesa ndefu hiyo.
Nikarekodi, lakini baada ya pale Mika mimi naye tuka click sana sana, kwa sababu sio ku click tu ile kisanii, yani tuli click, alikuwa kama brother. Mpaka ile kwenda kwake kulala, mpaka yeye na mke wake kuja home, yani tukawa vile. Historia ikabadilika pale. Yani serious. Ile beat ya Elimu Mitaani ni beat ambayo nilikuwa nayo mkononi, Mika kanigea kwenye tape. Karibia mwaka au miaka miwili natembea nayo. Nakumbuka nilikuwa naiandikia nafuta. Naandika nafuta. Nafuta nafuta. Tunarekodi mzamzao, tunarekodi na mzamzao kwa sababu ya ule ushikaji tuliokuwa nao, lakini kiukweli kabisa nilikutana naye nilipoenda kurekodi kulipa, afu baada ya pale hata ile nyimbo tulirekodi hata sikumbuki tena. Lakini baada ya pale yeye akawa kama brother. Afu yeye ndo akaniambia una talent sana, una talent sana, kwa hiyo tukaanzia pale.
Kwenye hiyo kuandika kuna ukweli wote kwamba Elimu Mitaani kuna namna inazungumzia maisha yako halisi?
Ile Elimu Mitaani asilimia yote kama sio 99.5, 99.9 ile inazungumzia maisha yangu yote. So nakumbuka zile habari sijui narudi lini sijui nini. Of course tulikuwa tunashinda sana lelini na nini. Ukitaka kwenda nyumbani lazima unapitia lelini nenda huko. Ukitaka kutoa vitu tunaenda lelini. Of course yale maisha ya kweli, ile habari narudi nyumbani. Matokeo yamefeli sijui nini, yani zile hamna kitu pale ambacho kilikuwa fake. Kwa hiyo ilikuwa like nafuta kitu ambacho mimi nakiona sio, lakini chochote nitachokiweka ni kitu ambacho either nimefanya siku hiyo, nimefanya kesho yake. Kwa hiyo ilikuwa kama watu wengine ilikuwa kama diary kwamba leo nimefanya hivi na hivi tarehe fulani. Kwa hiyo ile nyimbo ilibeba vitu vyote. Hata ile Mika Mwamba ana complain si verse ina verse moja, ni kweli kwa sababu mimi nilirekodi mwanzo mwisho. Ilikuwa na verse moja tu. Mika baadaye ananicheki bwana, hii verse moja mimi sijawahi kusikia, tuikate ziwe mbili. Kwa hiyo ilikuwa debate kabisa studio, na baadaye nikaambia usikate, baadaye nikachomoa mstari fulani nikauingiza. Mika anasema sijui nyimbo na verse moja, namjibu sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa maisha ya kweli mwanzo mwisho.
Sawa, huyu anasema bwana Dino, juzi tu nilikuwa namuulizia. Hao ndio waliosababisha hadi tumtafute hawa. Anasema huyu mwamba alikuwa jirani yangu kitaa cha Kiwalani kwa Gude. Bwana D, kifupi tutaendelea kukumbuka flavor zako. Nakumbuka D ni mtu wa misimamo sana. Kuna tukio moja la uzinduzi wa saluni mtaani alikuja kuperform Mwana FA, lakini mwamba hakutokea, yani Dino. Ilisemekana kisa maokoto aliyotaka hayakutimia. Je, ni kweli? Hamisi the Future. Itakuwa ni miaka mingi sana.
Unajua sasa mimi naishi pale kitaa, afu jamaa wanataka kuzindua ishi fulani, afu wamemleta msanii fulani, sio kwa ubaya, ni fresh tu.
Ambaye sio wa kitaani.
Sio wa kitaani, which is fine. Na kipindi kile mimi kaa nipo zangu homo nimekaa sasa. Sasa jamaa walivoleta pale, afu na watoto wa mtaani kule wakasema mwana asipokuwepo hichi kitu kama kikai vizuri, ikabidi sasa mka negotiate na mwana kwa sababu mwana lazima perform hapa. Walipokuja ku negotiate na mimi, of course na mimi nikakaa kwenye ile level. Alafu cha kwanza ilikuwa kwamba mtakujaje sasa hivi kwa sababu mkuja ku negotiate na mimi yani kwamba mziki unalia inabidi upande kwenye stage, lakini kwa sababu ashaona sasa huyu asipopanda hapa saluni inaweza si
Isiwe big story.
Kwa hiyo na mimi kana misimamo yangu, of course tulishindwana. Of course tulishindwana, zile zilikuwa nyingi. Kuna namna nilikuwa sipendagi dharau. Ndio maana
Huyu anasema story ya Innocent imenigusa sana. Kusema ukweli amechagua njia iliyo salama. Hongera sana. Turudi kidogo nyuma na swali kuhusu Elimu Mtaani, ile original yenye verse moja.
Kwa nini ilikuwa verse moja? Nadhani ameizungumzia tayari.
Yeah.
Maana tuliona utofauti sana. Pili, ile video tulifurahia kipindi hicho, ila sasa hivi naitafuta siipati. Naweza ipata kweli? Japo kwa sasa umeokoka. Nisaidie kwa hilo. Malulu Junior huyu yuko Mwandege Mkuranga.
Yeah. I'm a birdman, hapo ulipo sipo.
Ya, mimi sasa hivi siwezi kuulizwa chochote kuhusiana na nyimbo za zamani, labda ninayo mimi.
Stay away from me.
Kwanza hata sijui ziko wapi. Kwa ye kama anaitaka aitafute tu mwenyewe, lakini kwangu sidhani kama ataweza kuipata.
Naimba hii chorus ya I'm a bad man, hapo ulipo sipo. Stay away from me.
Stay away from me, I'm a bad chips aliwi na kijiko.
I'm a bad man, chips hailiwi na kijiko.
Stay away from me.
Stay away from me. Tutatukumbusha some moments, lakini mara ya mwisho kuwasiliana na Cannibal ilikuwa ni lini?
Kaniba niliongea naye mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 29, nilikuwa kwenye msiba mdogo wangu alifariki. Kwa hiyo Kaniba pia kipindi ambacho anakuja Dar alikuwa na role sana na yule dogo. Kwa wakati tunamzika alinisurprise akanipigia simu.
Yeah.
Tukapiga sana mastori na nini. Kwa hiyo mara mwisho nimeongea naye kwenye msiba.
Connection yenu wewe na machali kama wale wa nje ya Tanzania, Tufa Flow, ilikuwa inatengenezwa na kitu gani hasa na uliwezaje, of which sasa hivi kuna wasanii wengine wanashindwa, na ulikuwa una aim nini hasa?
Ile connection ilikuja tu automatically kwa sababu tayari nilikuwa nishafanya nyimbo miaka mingi sana. Kwa hata Kaniba kutokana na yeye aina ya nyimbo alikuwa anafanya, of course alikuwa ananijua. Unajua ukifanya aina fulani ya muziki au ukiwa kwenye aina fulani ya kitu, unawajua kwa urahisi sana wale watu ambao wapo kwenye, kama unafanya hip hop utawajua watu wa hip hop sana.
Yeah.
Jamaa alinijua kwa hiyo kipindi alikuwa mkuja Bongo kwa ajili ya ku extend nani base yake hapa. Umeelewa? Lakini kati ya watu ambao walikutana nao pia walikuwa watu ambao washikaji zangu wakamwambia kama vipi fanya nyimbo na D-Knob. D-Knob ya nataka nifanye naye. Kwa tukaenda pale tukamchukua tukakaa naye. Kwa na mimi sasa nimemchukua nimemfinya kule Kiwalani. Nimemweka hotelini kule, sitaki atoke sasa kwa sababu najua itabidi nipige naye mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kwa kesho yake tukaenda kwa Vili tukafanya. Baada ya hapo tuka click sana na ile nyimbo ikafanya vizuri sana. Yeah.
Sawa.
Wengi wakishaokoka ama kumrudia Mungu kwa namna moja ama nyingine, mpwa waga wanapiga wanaweka ban kwamba bana, ngoma zangu mimi zisipigwe tena kwenye maredio au kwenye matelevision na nini na nini. Wewe uliwahi kutoa hilo tamko na unaonaje ambao wanaendelea kupiga na wengine wanaweza wakawa wanatumia ngoma zako kibiashara kabisa?
Hilo ni jambo ambalo nimeliwaza sana na mpaka mwaka huu, mwaka uliopita, kwa sababu sio tu katika kupigwa, lakini muda mwingine watu wananipigia simu like bwana tunataka kuifanyia nyimbo fulani kuirudia, bwana tunafanyaje, tunakaaje mezani na nini. Of course sasa mimi unajua nimeshaacha yale mambo. Nimetoka huko kabisa. Lakini vile vitu vimebeba ushuhuda sana wa maisha ambayo mimi nimeishi. Hapo naona ni rahisi sana mimi kuongelea maisha yangu na ule uni na ubandidu, ubadman na nini. Kwa sababu kuna vitu vina support sana kama yale mamuziki na nini. Mwanzo nilikuwa nataka okay niafute, lakini baadaye nikasema Yesu, unajua Yesu hata ukikutana naye sasa hivi bado ana alama zile za nini?
Za kitambo.
Yeah, zile alama unajua zinaashiria kitu. Ishara ina sauti inaongea. Ukiangalia tu alama unajua huyu alining'inizwa msalabani, au sio?
Yeah.
Yeah, sasa mimi sasa hivi naongea habari za Yesu. Of course ukisikiza zile nyimbo, sina haja kukuambia nilikuwa chizi sana. Ukisikiza nyimbo unajua tu that guy was a nigger. Umeelewa? Kwa hiyo nasema sasa hivi kwa nini sio hivi kwa hivi, afu itakuwa rahisi kuona tu kwamba kuna nguvu nyingine imenitoa, kuna imenibadilisha. Kwa hiyo zile nyimbo nimeziacha kama ushuhuda. Of course mtu akinifuata like nataka nitumie, siwezi kuwa mshirika wa kumwambia okay. Yani siwezi kushiriki tena.
Kwa hiyo unakaa tu kimya.
No, namwambia like mimi sipo kwenye hiyo mitikasi.
Maana hiyo ni go ahead. Ni go ahead, maana watu wanaweza wakaendelea kuzitumia.
Sasa kisheria inaweza ikawa go ahead au si go ahead. Kwa mfano mimi nimekuambia I say nakuja nyumbani afu umekaa kimya. Naweza nikaja afu baadaye ukaniambia kwa nini umekuja? Umeelewa?
Alafu wakati huo basto lako unaisafisha hivi.
Au unaweza nisije afu ukanipigia simu, mbona kuja? Unajua ukimya una majibu yote.
Kwa hiyo ikatokea labda mtu katumia huko bila kukupa taarifa yoyote, afu then ukasikia, hatua gani ambazo utachukua?
Umeelewa? Ni jambo ambalo unalifikiria, lakini kiukweli sidhani kama nitafanya match.
I don't think so. Ila
Kwa sababu mimi naona kuna matamasha, watu kwenye matangazo watu wanatumia vitu na nini.
Wanatumia, yeah.
Sawa, hata mimi naona, lakini sasa unajua sina ile tena, sina ile issue tena na ile yale mambo yani. Kwa siwezi kuwa na ushirika wowote kwenye ile mitikasi.
Hivi umewahi kufanya wimbo wote na Matonya?
Unaitwa Bora Tumeachana tu.
Bora Tumeachana. So Amosi Mwawaza anasema story behind ya ile collab yako na Matonya, bonge ya track yani. Nataka kuifahamu kidogo hiyo.
Kama nyimbo inavyoelezea, of course, watu wa karibu walikuwa wana go through mitikasi kama ile, kwa sababu ile nyimbo inahusu bora tumeachana, is like watu walikuwa wawili, mmoja akamchoka mwenzie na mmoja akamchoka mwenzie. Sasa hapo hamna issue tena. Kwa kipindi kile nikana mimi niliplay, mimi nilichukua uhusika wa mwanamume, lakini kwa naelezea kwa nini naona bora tumeachana. Yani it was like bora kila mtu aondoke.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ni track ambayo nilikuwa na idea kichwani. Of course tulivyoenda kurekodi, Matonya alikuja, alikuwa mtungi sana.
Kama kawaida yake.
Alikuwa mtungi, yani ule mtungi mpaka mimi niliogopa. Nikasema huyu jamaa atarudi home kweli? Alikuwa mtungi sana kwa sababu mwisho wa siku yeye alirekodi tu ile chorus, afu tunatoka nje simuoni tena. Simuoni. Lakini tuka madereva wa taxi pale wakatuambia huyu jamaa wako amelewa, ametoka, ameingia gari sijui la dada gani. Kuna mdada alipita pale, afu Matonya akaingia gari, akaingia ndani, akamng'ang'ania yule dada ampeleke sijui wapi. Ilikuwa vurugu sana, alikuwa mtungi sana.
Taxi bubu hiyo.
Kwa hiyo historia ile nyimbo ni vitu ambavyo of course vilikuwa vinatendeka kwenye jamii, lakini tuka hook up na Matonya instantly. Tukafanya hapo hapo. Kama ilivyokuwa na nini? Kama ilivyokuwa Badman na nyingine. Nyimbo ambayo niliwahi kukaa na nikaiandika nikatembea nayo muda mrefu ilikuwa Elimu Mitaani tu. Unajua baada ya pale sasa demand inakuwa kubwa, huwezi tena kukaa kuandika. Nyimbo kama Nishike Mkono, Mwasiti anajua tulifanya studio tu. Sikuwa tena na ule muda ambao nakaa naandika, ila nilikuwa na mistari mingi sana kwenye simu. Tukipiga story kuna kitu fulani nakisikia afu kuna click rhyme naandika kwenye simu. Kwa hiyo muda mwingi wote tukikaa kwenye booth nakuwa na line nyingi, kwa natoa hii naipanga, yani napanga mafaili, napanga unafanya simu hivi unatiririka.
Yeah.
Moses Junior anasema Mr. Sahani aliamua kufuta akaunti zake za mitandao ya kijamii kabisa. Credit zake ni moja kati ya wasanii wa mwanzo kuwa na personal websites na kutumia vizuri mitandao ya kijamii kupushi kazi zake. Ni kweli uliwahi kuwa na website?
Nilivyokoka nilikwambia niligo, you know, baadaye nikaona sasa nahitaji kujua zaidi. Wokovu ni nini? Huyu aliniokoa ni nini na kwa nini wokovu? Kwa hiyo niligo, sijui nitumie jina gani, sitaki kusema dark, lakini
Yani ulikuwa off, yani wewe ulikuwa offline.
Kwa hiyo vitu ambavyo nilifanya baadaye nilijitoa maeneo yote. Si chini ya miaka 4 5. Na sijarudi bado, sina account yote ya social media.
Wasanii wengi ambao tunaona wanakuwa wana twist kwenye namna, yani kutoka kwenye kidunia kuja kumrudia Mwenyezi Mungu, wanakuwaga wanapitia wakati mgumu sana na wanashindwa kusustain kubaki huku kwa Mungu, na tunaona wanarudi.
Yes.
Mfano mzuri ni Mzee Yusuf.
Okay.
Tunaona alisema rasmi hatajihusisha tena na mambo ya kidunia, lakini akarudi tena. Tutegemee kwako kurudi au is it over for, yani for real kwamba hutagusa tena?
Mimi siwezi kurudi kwa sababu kitu ambacho nimekipata is everything to me, umeelewa? Siwezi kurudi.
Yeah.
Na bora umesema hilo swali, of course mimi nilivyookoka nilipitia kipindi kigumu sana. Of course nilishazoea baada ya siku mbili na 200,000, siku mbili, na hizo hela zote nilikuwa napata kwenye music.
Yeah.
Sikuwa na biashara nyingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo nilivyookoka na muziki tena haukuwa ile. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa yule mtu ambaye mwezi mzima sina hata buku mbili. You understand? Nilifulia moja hatari sana.
Okay.
I say nilifulia sana, nilifulia ile mbaya. Hili jambo naliweka vizuri. Na naomba nieleweke vizuri. Kwa sababu mtu anaweza akasema ukiokoka unafulia.
Yeah.
Mimi nilifulia kwa sababu sasa sehemu ambayo nilikuwa napata hela haiendani sasa na itikadi ambazo nimekuwa nazo sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilichukua miaka miwili, ilikuwa nimeokoka 2014, 2015, 2016 hivi. Nikaanza sasa kutengeneza, nikaanza kupata hela kwenye mitikasi mingine ambayo sasa hainifanyi nijisikie vibaya kwenye wokovu.
Lakini ilinichukua muda. Yani nafikiri kipindi kile ningeweza kurudi. Na sio kwamba ningeweza kurudi. Niliwahi kufanya show kama mbili tatu
Kipindi umeokoka.
kwa ajili ya kusustain life.
Okay.
Napigiwa simu naenda, piga narudi, labda narudi.
Yeah.
Hela za kibwege tu, lakini sasa mtu ambaye una buku mbili buku tatu, mtu akikugea laki, unajua unasema wow.
Yeah.
Umeelewa? Kwa unarudi nayo home, afu ile hela naitumia sasa, unanunua Biblia, unanunua hichi, unakaa nayo, unaona msosi, unakaa, afu baadaye inaisha, kapiga show nyingine, nikarudi.
Yeah.
Kile kipindi kilikuwa kigumu sana. Kati ya kipindi ambacho nilipitia kigumu ni hicho.
Yeah.
Kufulia sana. Kufulia sana. Alafu kuacha pombe. Yaani kuacha pombe nafikiri Sogi anajua. Mimi nakunywa pombe tangu mdogo.
Okay.
Sio pombe, nakunywa pombe, nilikuwa nakunywa pombe Jumatatu mpaka Jumatatu. Yaani hamna siku nilikuwa unaniona nisinywe pombe. Imagine sasa nimeokoka, afu sasa na zile demons zinapigana huku ndani zinataka liquor, umeelewa?
Leta vitu vyetu.
Hiyo issue nilipata tabu, kwa hiyo nilipata tabu eneo la fedha. Kwa sababu source yangu ya income ilikuwa inatoka kwenye muziki.
Yeah.
Nilipata tabu sana kwenye eneo la kuacha pombe. Lakini nashukuru Mungu aliniokoa, baadaye alinivusha. Nikaanza kupata sources zingine sasa za money.
Unafikiri kwa listi ndefu ya wasanii ambao wamekuwa na wewe kwenye game, wasanii wapi ambao ukiwaangalia unaona kabisa hawa na wenyewe wanastahili kuweza kuokoka na kumrudia Mungu?
I say kila mtu anahitaji kuokoka, sio mmoja, si wasanii, ni kila mtu.
Mimi ungeniacha.
Sogi kausha. Kausha mpwa.
Umeelewa? Kila mtu anahitaji kuokoka kwa sababu nafikiri kwa sababu watu hawajui nini maana ya wokovu, na ndio kitu ambacho mimi ni struggle nacho sana. Kitu ambacho kilinivuta zaidi ni kwamba ile feeling ni feeling ambayo sikuwahi kuwa nayo baada ya kusema okay I do.
Yeah.
Lakini ukiniuliza sasa hivi kila mtu anahitaji twist lifestyle kwa sababu wokovu ni mfumo wa maisha. Kila mtu. Sitaki kuongea habari za dini kwa sababu dini ni vyombo ambazo miungu anatumia kujifunua. Mimi nataka niongelee wokovu kwa sababu wokovu sio Yesu hakuja kwa ajili ya Wakristo.
Yeah.
Kumbuka Ukristo umekuja baadaye. Yesu kashasepa kitambo. Yesu hakuja kwa ajili ya Kristo. Yesu alikuja kwa kila anayeamini. Umeelewa? Kwa wokovu ni lifestyle kwa kila kiumbe. If you ask me, sio wasanii tu, kila mtu. Kila mtu.
Mimi sasa nikafikiria kwenye hiyo kipawa ambacho ulipewa na Mwenyezi Mungu cha usanii, kwa nini usingeweza kutumia hiyo kuweza kufikisha pia ujumbe kwa watu wengine?
Yes,
Like kwamba usingeacha kama Walter Chilambo na wengine.
Yeah, yani kama Walter Chilambo.
Sasa mimi nilivyookoka, of course, kati ya vitu ambavyo nilikuwa na struggle nazo kama mitungi, of course, na sina hela na nizoea hela. Kitu kingine sasa, washikaji walivyokuwa wanakija wakishindwa walivyokuwa wanashindwa kabisa kuniambia nirudi, walikuambia basi fanya gospel. Lakini nashukuru Mungu. Nafikiri Mungu alijua kwamba I don't know, sijui jinsi ya kusema, kwa sababu kipindi hicho ambacho naokoka ndicho kipindi ambacho Mungu alikuwa ananisemesha sana. Sio ile kwa kupitia mtu, yani mwenyewe. Umeelewa? Na ndo kitu ambacho kilinivusha sana. Umeelewa? Na niliuliza na nikajibiwa hapo hapo. No.
Usifanye.
Nilimwambia basi nikuimbie gospel, no. Yaani kuna kipindi nilikuwa natembea I'm talking like na Mungu ananijibu. Lakini nilivyouliza hicho aliniambia no, sijauliza tena.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano hata hizo social platform maybe zingeweza kutumika kwa namna nyingine. Uliwahi kukutana na mtu anakuambia labda D-Knob sasa hivi anapitia situation ya kupagawa? Yaani huyu jamaa anavyoonekana ni anapagawa, kwa sababu hata hivyo unatembea unaongea mwenyewe. Uliwahi kushuhudia kabisa watu wana discuss kwenye hiyo angle?
Hapana, sijawahi. Namshukuru Mungu sijawahi.
Sasa hivi
Nafsi sidhani kama ningejali.
Sasa hivi tunavyozungumza, huenda kuna kijana amekaa zake ndani anafikiri labda akiingia kwenye nyimbo za kidunia ata make money. Una kipi cha kumshauri kiwa wewe umetoka huko, ume experience vyote kijamii, kimungu pia, na yeye labda anafikiria labda "Ah, I wish nije kuwa kama D-Knob maybe alivyofanya." Una kipi cha kumshauri?
Hivi nilivyoongea tu tayari kama anasikiliza atakuwa amejua. Of course atakuwa ashajua jibu ni nini, lakini niongee sasa kwa mimi Innocent Sahani.
Yeah.
Mimi hamna kitu ambacho kwanza sasa hivi nasikitika sana kama nikimwona kijana anaenda kule ambako mimi nimetoka.
Kiukweli kubaya.
Yeah.
Yeah, seriously. Kubaya.
Watu wanatengeneza pesa sasa hivi, watu wanakuwa maarufu, watu wanaenda international.
Ubaya wake uko wapi?
Kila kitu, lifestyle, kwa sababu masuala ya muziki, masuala ya muziki wa kidunia na masuala ya dunia of course ni mfumo mwingine wa maisha ambao ni opposite kabisa na mfumo ambao unaipata kwenye wokovu.
Soga hawezi kuelewa.
Hapo yani.
Ni sawa, hata mimi nisingeelewa, lakini
Ana anakuangalia kweli mimi
Nimeweka pamba moja, nimeweka pamba moja huku na huku.
Mimi nataka kufahamu kwamba kitu cha mwisho for me.
mbwa.
Una tattoos ambazo zinaelezea matukio ambayo yalitokea zamani, au sio? Mengine ulichora kwa sababu kuna kitu unataka kukionesha. Utaratibu wa hizo tattoo ukiwa unaziangalia sasa hivi, una nini unapata na then unatamani kuzitoa?
Nilitamani kuzitoa mwanzoni, lakini watu ambao walinichora, kwa sababu mimi sio tu kwamba nilichora tattoo, lakini mimi nilikuwa mchoraji wa tattoo. Kuna baadhi ya tattoo nimejichora mwenyewe, kama hii of course unaona imepinda pinda kwa sababu nilikuwa siwezi kuangalia vizuri. Swala la tattoo ni swala lingine ambalo nipo nalo deep sana, nilikuwa nalo deep sana. Of course unajua mimi nilivyookoka sina majuto na vitu vyote vya zamani. Sina, namshukuru Mungu. Nilitamani kutoa tattoo lakini si kwa sababu nimeokoka. Si kwa sababu nimeokoka, ni kwa sababu tu nilikuwa naona mbona kama sipendi tena. Ehe, lakini sina majuto.
Hiyo imeandikwaje hiyo?
Ile hii hapa ni crown wa mitaani. Of course ilikuwa mfalme wa mitaani.
Wa mtaani. Yeah.
Badala ya kuandika mfalme niliandika crown.
Yeah.
Okay.
Lakini nafikiri katika maeneo ambayo nimewahi kwenda sasa nimeokoka, of course kuna maeneo mengi nakutana na walokole of course.
Yeah. Ukiingia pale unaanza
Kwa mfano siku ambayo mdogo wangu alikuwa anafariki, usiku wake alifariki, mchana nilikuwa naye. Of course ndio siku ambayo yeye ndo alimpokea Yesu sasa. Nikanaongea naye nikamwambia sasa sikiliza, unaumwa sana, unamtaka Yesu umtaki, sema moja, unamjua umjua, unamjua, unamtaka unamtaka, unamtaka. Kaambia sasa sikiliza, tulia hapa, nikufanyia ushenga na Roho Mtakatifu umpokee Yesu, kwa sababu mimi sijui tena. Ndio siku ambayo alimpokea Yesu. Lakini nakumbuka wale manesi walikuwa pembeni, baada ya mambo yote na dogo kutulia, nesi moja ananiambia, sasa mbona una tattoo? Cha kwanza ananiambia, sasa mbona una tattoo?
Yeah.
Nakumbuka nikamwambia ukikutana na Yesu kwani ana nini? Akafikiria, akaambia na makovu. Nikamwambia exactly, haya ni makovu yanashuhudia tu maisha ambayo niliwahi kuishi. Hayaendani na maisha ambayo nipo nayo sasa hivi.
Sawa, naomba nisome hizi, ziko nne, alafu amua upige swali la mwisho, muda umeikwisha kabisa.
Sawa.
Evans Dadi anasema kuna wimbo wa Dino Obo inaitwa Wokovu ile, ingawa aliimba zamani sana. Ni kweli? Usiniache.
Kati ya nyimbo ambazo nilirekodi kwa Mika na nililipa, moja wapo ilikuwa Usiniache ya zamani sana, niliimba na Miss B.
Okay. Okay.
Yeah.
Dazo anasema isee noma sana, tutamisi style yake. Dazo yuko zake Tabata Kimanga stendi. Michael Malco Kihongo anasema WhatsApp mpo, muulize Mr. Sahani. Je, ataendelea na talanta yake ya uimbaji wa muziki kwa upande wa Injili? Ameshasema hapana.
Nope.
Emmanuel Sanga anasema kuna kipindi nilisikia jamaa akasoma project management na akawa na support wasanii kwenye hilo eneo. Nataka kujua bado anaendelea kwenye hilo eneo au aliachana nayo?
Ni kweli nilisomea hilo na tulifanya mitikasi mingi sana, mingi sana. Kabla sijatoa Nishike Mkono, lakini sifanyi, lakini si kwa sababu ni eneo baya, ni kwa sababu sasa na mitikasi mingi mingine.
Yeah.
Okay. Mbali na kubadilika kuwa huku huku na huku, Makochali ana mchango gani kwenye maisha yako?
Mimi na Makochali tunajuana tangu tupo wadogo. Makochali nimeanza kujuana naye tangu niko form 1 Pugu, tulikuwa wote Pugu darasa moja.
Yeah.
Tunajuana familia na nini. Ana mchango sana. Sasa nimekuchungulisha tu ule udogoni mpaka ukubwani ndio ujue kwamba
Yeah.
Ni kubwa.
yani
Leo ni birthday ya Ngwea RP. Unamkumbukaje Ngwea?
Nakumbuka tu struggle zake katika life na nini, katika mziki, soge kaziongezea vizuri sana. Yani namkumbuka enzi hizo kwa sababu kipindi kile alivyokuwa na struggle na kuaso ndio kipindi ambacho sisi tulikuwa tunatoa elimu mitaani na nini. Kwa muda wote nikifikia Ngwea nakumbuka. Akiniona alikuwa Dino kwaje, mnipe nipe nipe nipe. Alikuwa na hizo. So yeah.
Ushauri wako, neno lako kwa wasanii wote wa Bongo Flava.
Sasa niseme nini? Mi naombea tu neema ya Bwana ikutane nao na waje huku. Yeah. Sababu ni neema. Ingekuwa ni vitu ambavyo kila mtu anaweza kufanya tu nini, labda sisi wengine tusingeokoka kabisa. Mimi naambiaga watu kama wokovu ulikuwa ni kwa ajili ya watu fulani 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 fulani, of course mimi nisingeokoka kwa sababu mimi nilikuwa chizi sana. Chizi sana.
Mimi najua.
Neema ya Bwana imwanguke mtu
Yaani yule Dino watu walikuwa wanamuona, yule hakuwa fake. Hakuwa fake. Yule alikuwa Dino na zaidi. Yeah, yani ndio alikuwa maisha yangu.
Real bad.
Jamani, ilikuwa ni poa sana kuwa na Innocent Sahani ambapo zamani watu wengi walimjua kama D-Knob.
Dino.
Siku hizi ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, kampokea Yesu. Hapa yenyewe tunatamani atufungie kipindi, tupige ombi moja la kutufungia
Yeah, inabidi tuombewe, inabidi tuombewe, inabidi
Haraka.
Kwa sababu radio hii inafikisha mwaka.
tuombewe. Yeah.
Mwezi huu, yani ndio tunafikisha mwaka mwezi huu.
Ulivyonipigia juzi nilikwambia sijui. Of course sasa inabidi niangalie kama na hicho kibali kuja hapa. Nimekuja hapa naamini Bwana mkubwa amenileta hapa. Na natumaini ujumbe wake umwafikia watu. So Bwana Yesu tunakushukuru kwa yote na tunakushukuru hata kwa ajili ya hii redio, tunashukuru na platform hapa ambayo tunaamini kabisa iwe kwa kujua kwa kutokujua una mkono wako na umeweza kuitumia kwa ajili ya kupenyesha chochote ambacho unataka kwenda kupenyesha. Ukawakumbuke kwa vile ambavyo mwenyewe unaona ni sawa, tunaponyunyiza damu yako juu yake na kuiweka kwenye mikono yako ikapate kuwa sawa sana mapenzi yako. Amen.
Amen. Eyo, eyo, eyo. Mimi naanza kutumia
Hiyo nimeiwahi, ni ya kwangu. Ni ya kwangu. Jamani, pia kesho ni siku.
Yeah.
Tuwatakie usiku mwema.